Cha mwanzo ninachosema hali ya mchezo ilikuwa nzuri kwa pande zote mbili. Mechi ilikuwa ya ushindani na siku zote mnapocheza big mechi, mnapokutana timu zilizokuwa bora, yule mtu anaofanya kosa moja la asiri katika timu linabadilisha matokeo. Ni kweli mechi tulipata kuongoza kipindi cha kwanza, ila siku zote mpira ni dakika 90. Kwa hiyo tulifanya makosa dakika za mwishoni, wenzetu wamerejesha. Ndo nasema huu ndo mpira uko hivi, tunapokea matokeo yao, japokuwa kwa lengo ni kushinda, ila tumepata pointi moja, sio mbaya kwetu kwa sababu tumecheza na timu nzuri. Nadhani kila mtu anaelewa hilo kama Simba ni timu iliyokuwa nzuri katika nchi yetu, inacheza vizuri hasa kwa wakati husika. Mimi sina cha kusema, nasema nashukuru Mungu kwa pointi tuliyokuwa tumepata, sio mbaya kwetu.
Asante mwalimu. Nakaribisha maswali mawili kwake. Maswali mawili, swali la kwanza. Swali la kwanza kwa kocha AGGREY MORRIS. Yes, karibu.
Coach, kipindi cha kwanza mlicheza kwa kutawala mchezo, kisha wachezaji walikuwa wanakaba mtu na mtu. Kipindi cha pili, baada ya kupata bao kipindi cha pili, mlionekana kufanya mabadiliko, mkamtoa Sopu. Uliona nini?
Huu ni mchezo wa mpira uko hivi. Kuna time unafika kipindi wewe unacheza vizuri, ila na mwenzio naye anafika wakati wake anacheza vizuri, ila yule alikuwa akitumia kipindi chake vizuri katika mchezo ndo anapata matokeo.
Safu ya Sopu kutokana na nini?
Hiyo ni mpango wetu sisi kama walimu benchi la ufundi, sisi ndo mipango, sisi ndo tunajua kabisa cha ufundi, hizo ni mbinu zetu kama sisi walimu, siwezi kusema hapa.
Ndio tupe mipango hiyo.
Tuliona Sopu ndio kachoka, ndio maana tukamuingiza mchezaji mwingine kwa lengo kumsaidia, kwa sababu ukiangalia kama timu yetu kila mchezaji anaweza kucheza kutupa kile mahitaji ya mchezo husika.
Swali la pili. Yes, karibu.
Takriban wachezaji wanne au zaidi mnakosa kwenye mechi hii. Kwa kiasi gani hiyo imeathiri matokeo haya ambayo mmeyapata?
Ukiangalia ni kweli tumekosa baadhi ya wachezaji, ila kwa upande sisi timu yetu ni squad kubwa, kwa hiyo mchezaji wote yule anaaminiwa kwa mechi husika, tuna imani anaweza kufanya kazi kutupa kile tunachokihitaji.
Bonus question.
Bonus question nayo.
Yes.
Sawa. Prince Mpumelelo Dube anafunga majansi karibia wote Simba na Yanga. Huwa anafanya nini mazoezi mkiwa mnaelekea kwenye mechi kubwa kama hizi, na kwa nini anawafanikisha kuwafunga?
Dube ni striker, jukumu lake kufunga, afungi timu hizi tu. Nadhani wenyewe mnatambua kama Dube yeye kaza kufunga na mechi nyingi tu anapata nafasi anafunga. Sema hii ni kazi yake, katekeleza wajibu wake, hiyo ni pongezi kwake na kwa timu pia.
Asante Aggrey.
Asante.